Nilikuwa naendelea kukupa sifa ambayo Biggie amepata. Angalia mtaa umepewa jina lake. Mtaa huu unaitwa St James na Christopher Notorious BIG Wallace Way na vitu kama hivyo. So hii ni heshima unampa, na ukiangalia majengo mengi ya huu mtaani kwao yamechorwa picha ya BIG na video yake ile nimekuonesha mlango ule, utaiona hiyo video inaitwa Juice. Ukiangalia upande wa pili kule pia kuna wamemchora BIG kuonesha kumpa heshima kwamba huu ni mtaa wao. Mtaa huu mkubwa unaitwa Fulton sasa bana, lakini hichi kipande ambacho kinaelekea kwa kina BIG kinaitwa St James Street. James Street pia unajua wataalamu wao Lakini wamempa pia jina lake, jina la mtaa pia wamempa BIG.
Place.
Pale sio mchezo wa kumshukuru zaidi ni Kansela Salah kwa kunileta hapa Marekani, na kumshukuru zaidi pia ni Willy Kimario wa Magic Builders International na Silent Ocean, Simba wa Bahari. Hawa ndo wanasaidia mimi niweze kuyafanya haya, kuendelea kuwapa historia na enjoy sana kuwapa historia ya Tanzania kuhusiana na mambo yanaendelea hapa Marekani. Naitwa Baba P kutoka Silent Ocean, Simba wa Bahari. Niko na my brother Musa, ndo ananipa maujanja yote. Thank you. E bana, katika tembea tembea nimefika mtaa ambao alizaliwa BIG Biggie, au sio bana, watu wanamjua Biggie, na kuna huu mtaa unaitwa Fulton Street. Huu ni mtaa ambao Biggie amecheza na amekulia hapa, na hapa kuna watu wanamjua Biggie nje ndani, au sio bwana? Nilimwambia Musa, ndugu yangu Musa, nipeleke mtaa ambao amezaliwa Biggie, au sio bwana? Akaniambia hamna noma na kupeleka, na nimefika. Sasa wenzetu wa Marekani wanaheshimu sana sehemu za watoto kucheza, wanaheshimu sana sehemu za watoto kucheza au watu wengine, hata watu wazima, na ndio maana kila baada ya mitaa mitano wameweka eneo la kucheza ambalo lina michezo tofauti tofauti ya watoto na ya watu wazima. Na huu mtaa wa Biggie wamempa heshima Biggie kwa kumpa eneo hili hapo unaliona la michezo, wamempa nafasi yeye kama Biggie, wamelipa eneo hili jina lake. Sasa hatuongei kwa maneno, tunaenda kuona kwa vitendo. How are you? Good? Njoo. Njoo. Hii hapa. Wasumie hapa. Wasumie hapa waone namna ambavyo BIG wamempa heshima Christopher Biggie Village Court. Washikaji wale mle ndani wanacheza, wale mle ndani wanacheza na nini? Wanacheza basketball. Wanacheza basket na kila kitu. Hapa huu ni mtaa wao. Sisi tukipiga kelele pale Diamond apewe sehemu kama mtu msanii wa heshima na nini, inakuwa ni tatizo, lakini huku wasanii wakubwa wamepewa heshima mtaani kwao na kila kitu, na hata nyumba yao, mtaa wenye nyumba yao, mtaa wao umepewa heshima ya jina lake Biggie. So cha kwanza cha kujifunza ni namna ambavyo watu wa Marekani wanaheshimu sehemu za kucheza watoto na watu wazima. Lazima mpate sehemu ambayo mtakutana jioni, mtacheza, mtaenjoy. Kila baada ya mitaa mitano au sita tayari kunakuwa kuna hiyo eneo. Lakini cha pili ambacho cha kujifunza ni namna ambavyo wanawapa heshima wasanii wao wakubwa.